Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 4. Wazo letu, unapokuwa na adui anakuinua bila kukusudia. Unapokuwa na adui anakuinua bila kukusudia. Somo linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 11 mstari wa 49. Mmoja wao Kayafa, kuhani mkuu wa mwaka ule, akawaambia, amwelewi mambo, mnakosa kuona ya kwamba yafaa zaidi mtu mmoja afe kwa ajili ya watu kuliko kuangamiza taifa lote. Ndugu msikilizaji, kuna mtu ambaye aliua mtu na kukimbia. Umati wa watu ulimfukuza, shati lake lilikuwa limejaa damu. Alikimbilia kwenye nyumba ya mtu ambayo ilikuwa na vyumba viwili, sebure na chumba cha kulala. Baada ya kubisha odi na kufunguliwa mlango, aliomba kufichwa. Mwenzake alimwambia ana mahali pa kumficha. Baada ya kueleza alichokifanya, mwenzake alimwambia wabadilishane mashati. Asiye na hatia akavaa shati lililojaa damu. Alimwambia mwenzake asilichafue shati lake. Alitoka nje na kuuawa. Watu walipoona ile shati wakafikiri yule aliyesababisha kifo cha mtu. Aliuawa kwa ajili ya mkosefu. Bwana Yesu aliuawa kwa ajili ya ukosefu kama mtu kwenye hadithi hii. Maneno ya Kayafa kama kijembe yamebeba ukweli. Amuelewi mambo, mnakosa kuona ya kwamba yafaa zaidi mtu mmoja afe kwa ajili ya watu kuliko kuangamiza taifa lote. Alisema maneno haya kwa nia mbaya, lakini Roho Mtakatifu alitumia mdomo wake kama chombo cha unabii. Kayafa akuelewa unabii aliyoutamka. Yesu akufa kuliokoa taifa, bali anaondoa dhambi za ulimwengu. Aliifia dunia. Mtakatifu Agustino alisema hivyo. Tunajifunza kuwa hata watu wabaya wanaweza kutabiri mambo yajayo kwa roho ya unabii, uweza ambao mwinjili anauambatanisha na kule kuwa kwake kuhani mkuu. Mtakatifu Chrysostom, Yohane Chrysostom aliandika, neema ya Mungu ilitumia ulimi wake tu, haikugusa moyo wake mbaya. Kayafa alikuwa na sababu za kibinafsi. Kama taifa litaangamia, baraza litaangamia pia. Kutokuwa na hatia kwa Yesu akutiliwa maanani na haki haikutiliwa maanani. Tunasoma Yohana sura ya 11 mstari wa 53, basi tangu siku ile walinuia kumuua. Maneno ya Kayafa yalimuinua Yesu, Kayafa bila kusudia. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujiuliza, namna gani maneno ya Kayafa yalimuinua Yesu? Je, mtu mbaya anaweza kutoa unabii wa kweli? Hadithi juu ya watu wawili waliobadilishana mashati na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie, tubarikiwe na maadui zetu wao bila kujua. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapokuwa na adui anakuinua bila kukusudia. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.